Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amevitaka vitengo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio la kutekwa nyara na kulawitiwa kwa mwanablog Bruce John ili kuhakikisha kwamba mwathiriwa anapata haki. Akizungumza na wanahabari nje ya majengo ya DCI baada ya kuandikisha taarifa kuhusu madai ya kuhusika katika njama ya kumdhulumu mwanablog huyo, gavana huyo amelaani kitendo hicho akisema ni lazima waliohusika katika tukio hilo wakabiliwe kisheria.
Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI. Hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana na vitendo kama hivi. Nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake.
Wakati huo huo, Gavana Nassir amemtaka yeyote mwenye na taarifa zitakazofanikisha uchunguzi huo kuwasilisha ripoti hizo kwa maafisa wa DCI.
And I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen. I have told them that if they do require my mother, by all means, I will bring her. The information that they required, I provided it. Whatever it is that I wanted, that they wanted, I was able to give it to them.
Winnie Chitaka, Mizizi.